Tunaadhimisha Dominika ya 15 ya mwaka A wa Kanisa. Dominika ya leo inatualika hasa kutafakari juu ya maisha yetu. Tumesikia katika Injili ya leo mambo mengi sana yametajwa katika mfano huu na maelekezo mengi yametolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tumesikia maneno kama kusikia. Tumesikia maneno hayo ya kutazama na kuona. Na wakati huo huo tumesikia neno la Mungu ambalo Kristo analielezea kwa kutumia mfano huu tuliosikia katika Injili hii. Na wakati huo huo tunamtazama mpanzi ili tuweze kupata wazo na picha hiyo ambayo inatuhusu sisi, kila mmoja katika nafasi yake. Tuweze kumwangalia mpanzi huyu anayepanda mbegu hizi. Kwanza tunamuona huyu hana ubaguzi, hajachagua watu, anamweleza kila mmoja neno lake. Tatizo ni hawa watu wanaolipokea hilo neno. Ndio tunaona katika makundi hayo ambayo yametawanyika kwa mtindo wake. Analieleza neno la Mungu hili linalotujia sisi na mpanzi huyu kama mkulima, na lengo lake mbegu hii iweze kuzaa, na liweze kuzaa hii mbegu katika maisha, katika ufuasi na katika ule utoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Na katika hilo kusikia na kusikiliza, kutazama na kuona, kila mmoja na macho, kila mmoja na masikio. Na unayesikia unatunza wapi haya unayoyasikia? Kama tunajua kabisa kwamba tunayatunza moyoni. Na kwa sababu utaona kwamba udongo unaoelezewa wa aina mbalimbali ni nyoyo zetu tulizo nazo katika maisha yetu tunayoyaishi. Na kusikiliza huku ni masikio tulio nayo, kuona huku ni macho tulio nayo tunavyoona. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaposikia mfano huu katika ulimwengu wetu wa leo huu, na tunaangalia ni wangapi ambao wanasikiliza neno la Mungu, ni wangapi wanaolipokea neno la Mungu, ni wangapi ambao wanalitunza neno la Mungu. Somo la kwanza linatuelezea vizuri sana kwamba neno la Mungu haliji bure. Hali linapotujia linaleta matokeo yake, matunda yake. Na anafananisha vile vile katika somo hili kama mvua inavyonyesha tunapata mazao na baadaye yanatufaa sisi kwa ajili ya chakula na ni kwa ajili ya afya zetu. Na neno la Mungu ni hivi hivi katika maisha yetu. Inaangaliwa neno hili kama ndiyo nguzo yetu, ndiyo inayoongoza maisha yetu na kuwa mlezi wetu mkuu. Lakini tatizo kwamba tunalifahamu neno la Mungu, hili ni tatizo katika maisha yetu. Na kama tunalifahamu neno la Mungu katika maisha yetu, linatuletea matokeo, matunda, tatizo kubwa katika maisha yetu. Tunaangalia ulimwengu wa kisasa, ulimwengu huu ambao mfano huu unatuelenga moja kwa moja. Ni ulimwengu wa utandawazi, ni ulimwengu ambao mwanadamu wa leo hapendi maisha ya kiroho. Ni ulimwengu ambao mwanadamu wa leo anakimbia kusali, anapenda kupata vitu vinavyoonekana. Ni mtu ambaye anaangalia mwili zaidi, ni mtu ambaye anaangalia mali, ni mtu anayeangalia yale ambayo angependa awe nayo katika maisha yake. Hilo ndilo tatizo tulilo nalo katika ulimwengu wetu wa leo. Tukiangalia sisi ni wanakifuru, mmesema kwamba saa hizi mna huu ni mwaka mmoja umeisha, sio? Kwa mwaka wa pili wa parokia.
Lakini tunaangalia watoto wetu, tunaangalia familia zetu, tunaangalia jumuiya zetu, na kila mara tunasali, na wakati huo huo kila mara tunasikiliza neno la Mungu na tumebatizwa. Lakini tunaangalia ulimwengu wa leo, watu wanaishi kama Mungu hayupo. Tunaangalia ulimwengu wa leo, watu wanaishi katika mila isiyojali wengine. Tuko katika ubinafsi zaidi, kwamba mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, na wakati mwingine ni mimi kwanza, hata watoto sina habari nao, hata mwenzangu wa ndoa sina habari naye, ni mimi kwanza. Na kwa sababu hiyo tunaona kwamba kuna kutelekezana, kuna kudharauliana. Wakati mwingine ndio tunayaona matokeo kwamba tuna uadui, ndio yanatengeneza hiyo mila ya kifo. Tunaona watu wengine hawajasaidiwa wanakufa, wanajinyonga. Tunaona watu wengine hawajajali mwili wao, hawajajali walivyo, na matokeo yake tunaona afya wakati fulani zinatetereka kwa sababu ya kutokujijali, kutokuona kwamba mimi ni sura na mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo nilinde yale ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Neno la Mungu linapotuelekeza na linapotueleza, tuko katika kelele nyingi. Wengi saa hizi hatujakaa katika utulivu, tuko katika mahangaiko mengi kwa ajili ya maisha ya dunia hii. Na kwa sababu hiyo neno la Mungu linapotujia, tunachanganyikiwa na hatuelewi. Tumeona makundi haya. Mbegu zingine zinaanguka kando na barabara. Tunaona matatizo ya barabarani, kelele za magari, watu wanapita humo wanaweza kakanyaga, vitu kama hivyo, mambo mengi ambayo yako barabarani. Na kwa sababu hakuna utulivu pale barabarani, na matokeo yake kama ni neno la Mungu linakujia huko barabarani, wewe ni mpita njia tu, na wakati wote mawazo yako hayapo pale, ni vigumu kwako kulisikia hili neno na kujua kwamba linakufaa kwa ajili ya maisha yako. Na tumeambiwa lingine kwenye mwamba. Yote hii ni mioyo yetu ilivyo, mioyo migumu, haitaki kusikiliza. Tunaonywa, tunaelekezwa, lakini yanaingia na kutoka, tuko vile vile. Na wakati mwingine tunatukana, na wakati mwingine tunazomea. Na ndio maana katika maisha yetu wakati mwingine kila mtu ana talanta yake, na katika talanta hizo jinsi mwingine anavyojitolea, anavyofanya kazi vizuri kwa ajili ya kanisa, tunazomea, lengo kuweza kufifisha hii talanta. Ugumu wa mioyo yetu, tukipenda wengine wote wawe kama sisi, na kwa sababu tunapenda wote wawe kama sisi, ndio maana tunadharau, na ndio maana tunatukana, ndio maana tunazomea katika maisha yetu. Ugumu wa mioyo yetu ndio unatufanya tushindwe kufungua mioyo hii na kumpokea Kristo katika maisha yetu, na aweze kuwa mfano wetu na aweze kutuongoza katika njia ya ukamilifu. Ugumu wa mioyo. Ndio maana nasema kwamba hatuna mizizi. Na wakati mwingine tukiangalia katika familia zetu, tunao wajibu wa malezi kwa watoto wetu, tunao wajibu wa kusali na watoto wetu, tunao wajibu wa kuwa na muda au kutenga muda kwa ajili ya familia, na hivi kusali pamoja, kuwaelekeza watoto hawa wakue katika imani, imani ambayo sisi tumeipokea kutoka kwa wazazi wetu, imani hii ambayo inabidi waishi. Lakini matokeo yake kiangalia, hata mtoto anapopata komunio takatifu, tunaangalia sherehe, hatujajali wakati mwingine maisha ya kiroho zaidi, anafuata mafundisho, hatuna habari nayo. Tunathamini zaidi vile vile tuition, mtoto wangu afaulu, lakini hatujajua kwamba kufaulu bila kumcha Mungu hakuna maana. Kwa cha kwanza kumcha Mungu Na katika kufaulu huku kutakuwa na maana katika maisha. Lakini haya tunayosahau. Kwa malezi kwa watoto tumeyatelekeza sana, na ndio maana tuko nje zaidi yetu. Na kuwa nje ya sisi wenyewe kuna madhara makubwa sana, kwa sababu kuna kutokujali, kuna kuishi kwa mazoea, kuna kupokea sakramenti hata kama tunaona hatustahili wakati huo, kutokana na maandalizi finyu. Kwa mfano, tunampokea Kristo katika komunyo takatifu, lakini wakati huo tunajua kabisa kwamba tuko katika dhambi za mauti, hatujaungama, tumedharau hizi sakramenti, tunaishi kwa mazoea zaidi, na matokeo yake tunazongwa mno na dunia hii, na yale ambayo yanatuelemea katika maisha haya yanakuwa tena mzigo kwetu na yanaturudi, na matokeo yake tunaanza kutangatanga, tunaweka imani kama siasa, mara tuko huku, mara kule, mara kule, mara kule. Matokeo yake sasa hatueleweki, hatuna utambulisho. Tunapoambiwa na neno la Mungu leo, hasa katika lile kundi la mwisho, mbegu zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri wenye rutuba. Udongo wenye rutuba ukaleta matunda mazuri. Matunda mazuri haya yakaonekana kwa sababu ya udongo huu. Ni moyo huo, moyo uliojaa shukrani, moyo uliojaa neema, moyo ambao una unyenyekevu na umejaa upendo, ndio wenye kupokea neno la Mungu na wenye utulivu, wenye tafakari, wenye kujitambua, na wale ambao wanajitambua kwamba tumekosa na wako tayari kwa ajili ya kujuta kwamba tulienda mbali na Mungu na sasa tujipatanishe, ndio hawa wanazaa matunda. Na matunda yenyewe ndio hizo fadhila ambazo tunazionyesha katika kuishi na wenzetu, katika ushirikiano na wenzetu, katika kushirikiana kwenye familia na katika kuitunza familia, kujua kwamba ni kanisa la nyumbani, ni shule ya sala, na kwa sababu hiyo tuna wajibu huo wa kuielekeza, kuipeleka kwa Kristo. Inazaa matunda mengi ambayo yanaonekana katika maisha tunayoyaishi. Neno la Mungu hili haliko mbali. Neno la Mungu hili linapatikana kwanza katika maandiko matakatifu, kwamba tuwe na muda na tuutenge kwa ajili ya kusoma neno la Mungu, kumsikiliza Kristo anavyoongea na sisi katika neno la Mungu. Neno la Mungu hili tunakutana nalo katika misa takatifu, ambapo inabidi tulisikilize na liweze kutuelekeza katika tafakari ya maisha yetu na libadilishe maisha yetu. Na kwa sababu kuwa na muda wa neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu, kulitafakari pamoja na familia, ili tutufae kwa ajili ya kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Mara nyingi tumepoteza muda mwingi tukaweka mbali neno hili, na ndio maana Wakatoliki tukaambiwa hata kwamba ni wavivu wa kusoma neno la Mungu. Mara nyingi tumepata shutuma hizo, na wakati mwingine tukapokea, lakini kwa ajili ya uvivu wetu, uvivu wa kutokusoma neno la Mungu, uvivu wa kutokwenda kwenye jumuiya kushirikisha neno la Mungu. Tunasoma pamoja, tunatafakari neno la Mungu pamoja. Uvivu wa kutokuwa na nafasi ya Mungu hata pale ambapo tumekuwa katika misa takatifu, mawazo yetu yakawa nje, tukawa tunafikiria biashara zetu, kazi zetu, yale ambayo yanatuletea manufaa kwa maisha yetu ya kimwili zaidi. Na kwa mtindo huo hatutaweza kuzaa matunda. Tunaambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, kutazama mtatazama msiweze kuona, kwa sababu mmeelekeza tu macho yenu pale, lakini macho yenu hayajazama kuangalia matendo makuu ya Mungu. Na ndio maana katika maisha yetu wakati mwingine tunasahau kuangalia Hata kujiona sisi wenyewe kwamba tumeumbwa kwa namna ya ajabu, na kwa sababu hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kuumbwa hivi tulivyo. Kuangalia wenzetu kwamba ni sura na mfano wa Mungu, kuweza kumshukuru Mungu kwa wenzetu, kwa familia. Na kwa sababu hiyo kuangalia utukufu wa Mungu katika uumbaji wake. Katika somo hili la pili tunaambiwa juu ya viumbe vinaangalia vile vile, vinasubiria hayo matukufu. Kuangalia utukufu wa Mungu katika uumbaji, na katika kuangalia utukufu wa Mungu na kukaa chini kwamba Mungu ni mkuu, anastahili sifa, anastahili heshima, anastahili kuchukua nafasi ya kwanza kwa macho yetu, kwa kuona. Lakini tunayaona wakati mwingine tukiona tunaanza kuelezea kadiri ya matumizi yetu. Tunaona watu hawa na kuwaelezea katika matumizi yetu, si kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tunayafanya kazi ya mikono yetu, tumeshindwa kuelewa kwamba ni nguvu za Mungu zimetuwezesha tuweze kuwa na haya makuu haya ya Mungu, kumshukuru kwa makuu haya. Kwa kutazama haya, mzaburi mara nyingi au yule mwanafalsafa aliweza kumfikia Mungu kwa kuona ulimwengu, kwa kuona matukio mbalimbali yanayotokea, hata kifo. Na kuona mtu anakufa, alikuwa maarufu sana, lakini anakufa, tunalia kweli, lakini baada ya siku tatu tunacheka, tunafurahia. Sasa umaana wake ni nini katika maisha yetu? Hatujaweza kutambua hilo kwamba anayestahili sifa Mungu, anastahili heshima ya juu, anastahili kutukuzwa, anastahili kuchukua nafasi ya kwanza katika maisha yetu, kwa macho yetu tunavyoona, lakini vile vile kusikiliza kwetu, masikio yetu kusikia sauti ya Mungu daima, hasa masikio ya ndani ya mioyo yetu kusikia sauti ya Mungu. Anatuelekeza, Kristo anatuonya, lakini tumekuwa wakaidi mara nyingi kwa kutokusikia kwetu au kwa kutotambua sauti yake. Sasa kuna sauti nyingi sana katika ulimwengu, na ndio maana mifano hii inapotolewa tunamuona Yesu anasema kwamba watu hao wana mioyo migumu, wanatazama hawaoni, lakini vile vile hata wakisikia hawaelewi, kwa sababu wana mafundisho yao, hawataki kuelewa. Basi kwa namna pekee tunaposikiliza neno la Mungu leo hii katika Dominika hii ya 15 ya mwaka A wa Kanisa, tuangalie hayo, tuangalie udhaifu wetu, na kwa sababu hiyo tumrudie Mungu, tuweze kushika imani yetu na tuweze kuishi navyotupasa kama watoto wa Mungu. Tuweze kusikiliza sauti ya Mungu ndani yetu. Neno la Mungu liwe mwetu, liwe taa yetu, lituongoze namna ya kuishi na kutufundisha namna ya kukaa, namna ya kushirikiana, namna ya kuwa wafuasi wa Mungu. Tumpeleke Mungu mbele yetu na yeye aweze kuongoza yote, na tuyafanye yote kwa sifa na utukufu wa jina lake. Hata zawadi tunazozipata, vipaji tulivyo navyo, afya tulizo nazo, mali tulizo nazo, tuzitumie kwa sifa na utukufu wa jina lake. Na hayo yote yanatufanya tumsifu daima yeye, na tusijipeleke sisi mbele yetu. Tusiwe na kiburi, tusiwe na majivuno, yanafanya tuwe na mioyo migumu, na wakati mwingine tuchukue nafasi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.